Dar es Salaam imeamka asubuhi ya leo ikiwa na ulinzi mkali katika mitaa mbalimbali. Polisi wa kutuliza ghasia pamoja na askari wengine wamekita kambi hasa katika maeneo ya Magomeni na Ilala ambapo Chadema ilitangaza kuanza maandamano yake leo. Mwitikio haukuwa mkubwa bila shaka kutokana na uwepo wa askari na zana zao nzito mitaani.
Tupo hapa Magomeni, mimi mwenyewe nimekuja Magomeni, ni moja ya vijana ambao nimeona nitie wito kuja kupeleka meseji yangu kwenye serikali, kwa sababu ni wajibu wangu kama kijana kuitetea nchi yangu, kujitetea mimi, kutetea vizazi vyangu, na sioni kama nimevunja sheria kupitia hili. Sasa mimi nimefika hapa nimekuta maaskari kibao kama unavyoona, wengine wameshika mashine ambazo toka nazaliwa sijaiziona kwenye nchi.
Waandishi wa habari kutoka vituo mbalimbali wamefuatilia kwa karibu matukio hususan katika eneo hili la Magomeni. Licha ya waandamanaji kusita kujitokeza, kiongozi wa Chadema aliwasili katika eneo la tukio na kuanza kuzungumza na waandishi wa habari.
Maandamano ni haki ya kikatiba. Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi hii, nafikiri sio sawasawa wala sio haki, kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo, ni maandamano ya amani ambayo hayakusudii kumdhuru mtu yeyote. Sasa tunasikitika tu kwamba nguvu kubwa inatumika kutisha raia, kunyima uhuru wa raia. Sasa mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuja hapa ambako ndio ilikuwa eneo la kuanzia maandamano ili kuona hali halisi ni nini, na kama ni polisi wapo ama mtu yeyote, mimi niko tayari kukabiliana na chochote kile, kwa sababu ndio maana na thamani na dhamana ya uongozi.
Hata hivyo, mazungumzo ya Mbowe na waandishi wa habari yalikatishwa baada ya maafisa wa polisi kumtaka kuongozana naye.
Wewe niambie nielekeze kwa kwenda. Univute usinivute. Wewe usinishike, mimi si mchumba wako bwana. Wewe nielekeze twende wapi? Wewe nielekeze twende wapi? Hey.
Hapa ndipo maandamano yalitakiwa kuanzia, lakini muda mchache baada ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kuwasili, maaskari wamemchukua na hatujui alikoelekea. Na muda mfupi baadaye binti wa Bwana Mbowe naye akachukuliwa na mamlaka. Mamlaka za Tanzania zimethibitisha kukamatwa kwa viongozi wa Chadema ikisema wanahojiwa kwa sasa na kuwa sheria itachukua mkondo wake.
Watuhumiwa hawa kulingana na swala ambalo nimelieleza ni 14, lakini wamo baadhi ya viongozi wa chama hicho akiwemo Freeman Aikaeli Mbowe, Tundu Antipas Lissu, lakini pia yumo Godbless Lema.
Polisi ilipiga marufuku maandamano ya Jumatatu kwa madai kuwa viongozi wa Chadema walitoa matamshi yenye viashiria vya kusababisha uvunjifu wa sheria. Chadema yenyewe ilishikilia msimamo wake kuwa ingeendelea na mpango wake. Makamu mwenyekiti wa Chadema anashikiliwa katika kituo hiki cha polisi akitakiwa kuandika maelezo. Haijafahamika kama atafunguliwa mashtaka au la.
Na hapa tupo kituo cha polisi Mbweni. Nimekuja kumsimamia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambaye amekamatwa mida ya saa 4 akiwa nyumbani kwake na jeshi la polisi. Na baada ya kukamatwa akaletwa kituoni hapa na RCO wa mkoa wa Kinondoni wa kipolisi. Baada ya kufikishwa hapa ameandika maelezo na tuhuma zake ni kwamba anatuhumiwa kuchochea na kushawishi watu kutenda makosa ambayo makosa hayo ni makosa ya kuandamana bila kibali.
Hata hivyo, mamlaka hazikuweka wazi wapi binti wa Mbowe amepelekwa baada ya kuchukuliwa mapema asubuhi.
Kama sikumtaja na nimetaja waliokamatwa, nadhani jibu lake unalitambua.
Ikiwa hajakamatwa, je, amechukuliwa na nani?
Sasa labda ule unalazimisha sasa masuala ya kutekwa, kwa sababu umekuja hapa ukiwa tayari na taarifa yako.
Nicole Mbowe hatimaye aliachiliwa huru baada ya kushikiliwa kwa muda. Katika mitaa hii ya Magomeni, waendesha bodaboda wamedai kuwa biashara ilikuwa doro mapema leo asubuhi kutokana na kuwepo kwa hali ya juu ya ulinzi.
Nimekaa hapa zaidi ya nusu saa, sijapata hata request moja. Hii inatuathiri sana sisi.
Biashara kwenye bodaboda leo ni hali mbaya, kama mnavyoona maaskari ni wengi kwa sababu ya mambo ya maandamano haya, na ndio hivyo hivyo tutoka asubuhi tumeamka ndio tunavyoona, lakini tunapambana kwa sababu ndio hali tushaizoea.
Tangu kuingia madarakani kwa Rais Samia Suluhu Hassan, vyama vya siasa vimekuwa huru kufanya maandamano na kuandaa mikutano ya hadhara bila vikwazo vyovyote, tofauti na miaka kadhaa iliyopita. Hata hivyo, hivi karibuni Rais Samia alikemea vikali matumizi mabaya ya uhuru wa kujieleza na kutoa maoni.
Tunapotekeleza falsafa ya R4, sio kuwa tumetupilia mbali sheria zetu za nchi au tumeruhusu utovu wa nidhamu utokee ndani ya nchi yetu, la hasha. Sheria ziko pale pale, mila desturi zetu ziko pale pale, miongozo ya kufanya mikutano na mengine yote yako pale pale. Kwa hiyo R4 ni falsafa iliyokuja kuunganisha taifa na siyo inayoruhusu utovu wa nidhamu kwa baadhi ya watu.
Tanzania inafanya uchaguzi wake wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu na itafanya uchaguzi mkuu wa rais na wabunge mwakani. Rais Samia Suluhu Hassan anatazamiwa kuwania muhula wa pili kwenye kinyang'anyiro hicho kitakachofanyika mwezi Oktoba mwaka 2025. Ripoti na Martha Magawa, Kasri la Kikeke, Crown Media.